Kwanza wakati naanza kuwa kwa Diamond ambaye mambo ya timu haya makubwa sana, nikiwa Grey watu fulani walinizingua na wakanipiga. Unajua nilipigwa mpaka ilifikia hatua maeneo haya pale vimba pakawa level. Unajua sasa Diamond alikuwa hajui, Diamond akaipata hiyo. Unajua kwa sasa mtu asione kama leo niko hapa napanda ndege, Diamond analipia ndege. Ni vile nilivyopigwa mpaka sawa, Diamond akapata taarifa, ikawa kuna show ya Nio. Show ya Nio Diamond kwa mara ya kwanza napigwa simu na Diamond. Kuna show ya Nio. Nishtuka sana. Kuna Diamond huyo. Anipigia simu kama nani? Akaniambia Isa, mambo vipi? Bana pole sana bana, sikia umepigwa sana bana. Mitaa Kariakoo bana. Nikamwambia ndio bana, nimepigwa kwa sababu ya mambo ya timu bana. Akaniambia basi mwanangu usijali mwanangu. Kama una ID yako ile ya kura nitumie. Sasa ID yani hajaniambia, unajua Diamond hapendi kuongea ongea mambo yake ambayo anakusaidia. Kwa akanitumia ile ID, nikamtumia ID. Nikamtumia ile ID, alichokifanya baada ya muda mchache nikawa nimetumiwa tiketi yangu ya Mwanza.
Bwana.
Nio sio Nio aifanya Mwanza na Diamond. Sasa mimi nafikia yangu tiketi yangu.
Hiyo nimeshakuwa mkubwa hivi.
Naenda kuimba, nikashtuka. Naenda kuimba na kufanya nini? Mimi na kazi gani kule? Kama mwanangu usijali. Fika kule na ndege kuja pale tukashuka wote pale, fika pale mara kwanza kabisa tukasalimiana na Diamond.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kabisa.
Mwanzo kabisa kutana na Diamond.
Bwana.
Before ilikuwa tunakutana tu mtaani na kwenda lini na dada yake nini, lakini sio akiwa mkubwa. Unajua mtu akiwa mkubwa, unajua kuna kitu watu hawajui. Msanii anakuwa, ila shabiki akui.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.